Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hii ni siku njema ambayo Bwana ameitenda, na Mungu ni mwaminifu wapendwa, maana ametukutanisha tena wakati kama huu. Na leo ningependa tusome, tuchambue maandiko matakatifu. Na masomo yetu ya leo ni kuhusu siku ya mwisho, siku za mwisho ama siku ya mwisho. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Maneno haya yalitoka kinywani mwake Yesu Kristo mwana wa Mungu, alipotaka sana kuwasaidia wanafunzi wake kuweza kuelewa nyakati ama siku zile, ndipo kusije wengine wakaanza kuwakanganya. So Yesu aliacha wanafunzi wake kama amewatayarisha ya kwamba mkiona mambo fulani, mkiona dalili fulani, basi muweze kuelewa ya kwamba siku zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. So tufunge macho na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kipindi hiki, asante kwa wakati huu. Bwana, naomba kupitia kinywa changu kanene na watazamaji, kanene na wasikilizaji, nena na watu wako Baba. Jaza mioyo yao na neno lako Baba, wapatie matumaini. Yesu, naomba ukaguse wale ambao wangetamani kuwa miongoni wa wateule. Yesu, kawakomboe kupitia neno lako, na ni katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini, amen. Sasa basi, maandiko yetu ya leo yanatoka katika kitabu kitakatifu ambacho ni cha Mathayo, the book of Matthew. Na hapa ndipo tunapoelewa kwamba ulikuwa ni wakati fulani ukisoma Mathayo kuanzia 24 yote, unaweza kuelewa kwamba Yesu alikuwa ametoka. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikuwa ametoka hekaluni, na akiwa katika harakati zile, wanafunzi wake wakamjia na walitaka kuelewa sana mambo yanavyokwenda. So wanafunzi wa Yesu walimuonyesha Yesu hekalu na mijengo yake. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mijengo hii yote mnayoona, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Sasa mambo haya yakawachanganya wanafunzi wa Yesu, na mambo haya yakatimia miaka 70, takriban miaka 70 baada ya Yesu kufa na kufufuka na kwenda. Maneno haya yalitimia ambayo Yesu alitabiri. Kuna jenerali anayetambulika kama Titus wa Rome. Aliingia pale na akasambaratisha Yerusalemu na akavuruga hekalu. So maneno haya yakatimia. Na katika wakati huo wanafunzi wa Yesu walitaka kujua ni lini ama dalili ya mambo haya itakuwa vipi. So Yesu akaenda akiwafunza wanafunzi wake ya kwamba msitake kujua sana ni lini siku ya kurudi kwangu, lakini kuna mambo fulani yatakayofuata kabla ya kurudi kwangu. Kuna mambo fulani yatakayotimia baada ya mimi nikishaenda. Kuna mambo fulani yataanza kufanyika, lakini mambo hayo yakifanyika, msihuzunishwe na msifadhaishwe. Hapo hapo Yesu pia akawaambia wanafunzi wake ya kwamba kunao watakaokuja na mbinu kama zangu, watajiita Makristo. Watu hawa watafanya miujiza, watafanya mambo ya maajabu, lakini msiwaamini, maana watu hawa watawadanganya hata wateule wa Mungu. So inakuonyesha ya kwamba kupitia maandiko matakatifu Si wote watendao miujiza, sio wote wafanyayo ishara kuu wako na Roho wa Mungu. Ndiposa wewe kama Mkristo inapaswa uwe na discerning, uwe na uwezo wa kuweza kupenya na kuona kila roho ambayo inafanya kazi. So Yesu akaendelea, ukija katika ukurasa wa 37, Yesu akaelezea wanafunzi wake ishara hii na kuwapea mfano ndio wasije wakadanganyika, kwambia ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Noa ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kumbuka Yesu hapa anawatayarisha wanafunzi wake, aliwaandaa kwa kuonyesha dalili ya siku za mwisho. Sasa anawatuma back to the book of Genesis, ambao ni kitabu cha Mwanzo. Na Mwanzo kuanzia 6 tunaona mtu anayetambulika kama Noa ama Nuhu. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sasa swali ni, wakati wa Nuhu ni mambo gani yalikuweko, ama ni mambo gani yalifanyika wakati wa Nuhu? Ukienda katika kitabu cha Mwanzo 6, ukisome kitabu hiko utaelewa mambo yaliyofanyika wakati wa Nuhu. Genesis 6. Yesu anaendelea na kusema ya kwamba kwa maana siku zile kabla ya gharika watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoana na kuolewa, mpaka siku ile Noa alipoingia katika safina. Ina maana ya kwamba watu hawa maisha yao yalikuwa mazuri. Licha ya maisha yao kuwa mazuri, hawakumtambua mwenye kufanya maisha yao yawe mazuri. Maandiko yanatuambia kwamba walioa na wengine wakapeana katika ndoa. Wakasahau ya kwamba Mungu ndiye anayepeana wachumba. Wengine wakasahau ya kwamba Mungu ndiye anayepeana chakula ambacho walikuwa wanakila. Wakasahau ya kwamba Mungu ndiye aliwapatia uzima wa kuweza kusherekea. Licha ya yote ambayo Mungu aliwafanyia wanadamu, wanadamu hawakugeuza nyuso zao na kutazama Mungu na kutubu na kusikiza Nuhu ambaye alikuwa mhubiri wa haki kulingana na maandiko katika kitabu cha Petro wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hayo, kwa sababu watu hao walikosa kufahamu ya kwamba haya maisha yote ambayo wanayapitia, hizi nafasi zote, opportunity zote ambazo wanapata, ni Mungu alikuwa anawasaidia. So wakakosa kugeukia Mungu na kuziacha dhambi. Na jambo hilo lilifanya watu hawa wakaangamizwa na gharika, the flood. Na maandiko yanatuambia kwamba ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 6:5, kuja nami katika Mwanzo 6:5. Mwanzo 6:5, maandiko yanatuambia kwamba Bwana akaona jinsi uovu wa mwanadamu ulivyokuwa mkubwa duniani, na ya kuwa kila mwelekeo wa mawazo ya moyo wake wakati wote ulikuwa mbaya tu. So maandiko yanatuonyesha ya kwamba uovu wa mwanadamu ulizidi kupita kiasi wakati wa Noa. Somo lingine tunaona hapa ya kwamba uovu unakuanga na kiwango. Kuna kiwango fulani kinafika ambacho Mungu mwenyewe inabidi aingilie. Mungu mwenyewe inabidi aeke mwisho wa uovu. Ndivyo ilivyofanyika wakati wa Noa. Wanadamu japo ya kuwa waliendelea kufaulu, waliendelea kula na kunywa, waliendelea kupeana, kuoana, kuolewa. Katika hizi shughuli zote hawakufahamu ya kwamba Mungu ndiye anayewafanikisha. Mungu ndiye anayesababisha wafanikiwe kimaisha, na wakakosa kumrejea.
Mungu anasema ya kwamba licha hiyo yote uovu wa mwanadamu ukazidi, na jambo hili likamfadhaisha sana Mwenyezi Mungu, na akasikitika kwa mno, na akaapa ya kwamba ataondoa mwanadamu katika dunia. Lakini maandiko yanatuambia ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye mtu huyu alipata kibali machoni pa Bwana, na mtu huyu ni Noa. Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana. Na leo niko hapa kukuombea ukakuwe yule mtu mwenye anapata kibali machoni pa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Inatuonyesha ya kwamba kuna uwezekano tunaweza ishi kwa dunia ambayo tumezungukwa na maovu, tumezungukwa na watu wapendao anasa, tumezungukwa na watu wapendao dhambi. Lakini wewe kama mteule unaweza bado tembea na Mungu kama vile Noa. Maandiko yanatuambia kwamba Noa alitembea na Mungu. So your environment does not define you as a believer. Usikubali mazingira yako ya kudefine. Usikubali dunia ikuingie. Unaweza ishi duniani na watu wa kila aina, lakini dunia ikose kukuingia, na wewe ukawe nuru ya dunia, ukawe chumvi kwa dunia. Maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Timotheo, fungua kitabu cha Timotheo, Timothy anapewa mashauri na babake wa kiroho ambaye ni Paulo. Anamweleza ya kwamba lakini ya kupasa kufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hii ni Timotheo wa pili kuanzia 3, Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza. Paulo anampea mawaidha kijana wake ambao ni Timotheo hapa. Anamwambia kwamba siku hizo zitakuwa siku za hatari, maana watu watakuwa wanajipenda wenyewe, ni mimi kwa mimi, sisi kwa sisi, the lovers of self. Nje yao hawawezi fikiria mtu mwingine kando yao. Wenye kupenda fedha. Unakutana na watu wako busy, wanakuambia unaenda wapi? Natafuta pesa, natafuta pesa, natafuta pesa. Ni vigumu sana upate mtu anakuambia natafuta Mungu, nataka kumjua Mungu. Wamependa pesa zaidi ya kupenda Mungu. Haleluya. Paulo anaendelea sasa, wenye kujisifu, wenye kiburi, watu wa kujipiga kifua, kujigamba. Haleluya. Kama tulivyoona wakati wa Noa, watu walikunywa, walivaa, walikula, walioa, wakaolewa. Licha ya yote walikosa kumtambua Mungu ambaye anawawezesha kwa yote, na gharika ikakuja ikawaangamiza. So Paulo anaendelea kusema ya kwamba wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, kizazi ambacho hakitaki kuambiwa kitu, kinajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea kusema wasio na shukurani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wamejawa na chuki, wasiopenda kupatanishwa. Watu wanapendaga ugomvi kila mara. Mahali ambapo kuna amani, kuna upatanisho, hutawakuta kwa mambo kama hayo, lakini wanapendaga ugomvi na uchochevu. Paulo anaendelea kusema ya kwamba wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, watu wenye hawana self control, kila kitu mwili inasema sawa. Prrrr. Wakatili, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa mavuno, wanaopenda anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utumwa kwa nje, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Haleluya. Paulo anamshauri kijana wake Timotheo na kumwambia kwamba jiepushe na watu wa namna hiyo.
Haleluya. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Kama tulivyoona Mungu aliyeweza kumwepusha Nuhu na familia yake na watu wengine 7 wasiangamie kutoka kwa gharika lile. Mungu huyu anaweza leo kuukomboa kutoka kwa gharika ambalo linakuja. Leo hii Yesu Kristo ndiye safina yetu. Watu wakati wa Noa walihitajika tu kukombolewa kupitia kuingia ndani ya safina. Lakini licha ya Noa kuwahubiria hawakumsikiza, walimpuuza. Asema, huyu ni Noa. Lakini mambo ambayo Noa alikuwa anaongea yalikuwa ya kweli, yalikuwa ya haki, yalikuwa ya ukombozi, lakini hawakusikiza sauti ya Noa. Kwa sababu gani? Hakukuwa na dalili ya gharika. Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, siku ya mwisho itakuwa kama siku za Noa. Dalili ya kuja kwangu haitakuwa. Watu watakuwa wanakula, watu watakuwa wanakunywa, watu watakuwa maofisini, makazini. Ukisoma maandiko tena bado hapo katika Mathayo hiyo, katika 40 nasema ya kwamba Yesu anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa atakapokuja mwana wa Adamu. Watu wawili watakuwa shambani, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Sasa kuelewa maandiko haya, kuja hapa juu katika mstari wa 31 ambapo Yesu anasema ya kwamba naye atawatuma malaika zake kwa sauti kuu ya tarumbeta, nao watawakusanya wateule wake kutoka pande zote nne za dunia, kutoka mwisho mmoja wa mbingu hadi mwisho mwingine. Sasa maandiko yanatuambia kwamba hapa Yesu atawatuma malaika wake, na malaika hawa ndio watakuwa wanachukua wateule. Wengine watakuwa maofisini, mmoja amechukuliwa. Mwingine atakuwa kazini, mwingine amechukuliwa. Mwingine nyumbani, mwingine anachukuliwa. Malaika watakuwa wanachukua wateule waende pale ambapo Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. So, kama wewe uko pale ungependa kuepuka ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja, hukumu ya Mungu ambayo inakuja, usikaze moyo wako kama watu wakati wa Nuhu, ambapo walisikia Nuhu akiwahubiria lakini walimpuuza. Leo hii Mungu anatuita na Mungu anataka kutukomboa kupitia safina yake ambayo ni Yesu Kristo. Ingia ndani ya Yesu uweze kupata uzima wa milele. Ingia ndani ya safina hii uweze kuingia katika uzima wa milele. Maandiko yanatuambia kwamba hakuna awezaye kuja kwa Baba ila kupitia Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia na uzima. There is no other shortcut. Like the days of Noah, the ark was the only way of escape. Today, Jesus is that ark. And there's a window for us. There's an open door for you. There's an open door for every one of you who has not accepted Jesus. Run quickly, enter into this ark. Kimbilia maisha yako, maana hukumu inakuja. Naye Mungu hayakupendelea wanadamu waangamie, lakini mwanadamu amepewa uwezo wa kufanya uamuzi. Kile uamuzi utakaofanya leo utadetermine mahali utaspend eternity. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uko mahali pale na ungependa kumpokea Bwana Yesu, funga macho, omba na mimi, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamee leo dhambi zangu zote na makosa, na mkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, nimeukubali, nichukue leo, nikuwe wako wa milele. Ninakupenda Yesu, Na ni katika jina takatifu nimeokoka. Amen. Kuanzia leo wewe ni mwana wa Mungu. Umeingia katika ufalme wa Mungu kama umeomba maombi haya na mimi. Wewe ni mwana wa Mungu, karibu katika ufalme, na Mungu akuzidishie na Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo wakati kama huu. Stay blessed. Shalom.